Ajenda yetu kubwa ilikuwa hali ya usalama katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Sasa kwa mujibu wa taratibu, mkuu wa mkoa ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, lakini jukumu kubwa kisha kuwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ni kuhakikisha kwamba katika mkoa wako kuna amani na utulivu. Na sisi kwa kuelewa umuhimu huo ndio maana leo tukawa na kikao hiki. Kwa hiyo mimi nitaanza nikiwa kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama kuwaeleza mwelekeo, hali ilivyo katika mkoa wetu, lakini pia nitamkaribisha kamanda wa kanda maalum aweze kuongea na nyinyi. Sasa tumefanya kikao hiki ni katika ule utaratibu wa kawaida, lakini tukiwa tunafanya kikao hiki na tukaona ajenda iwe kubwa ni ya hali ya usalama baada ya kuwa na matukio mawili ya uhalifu ambayo wiki iliyopita yalitokea Mbezi, ya mtu mmoja kupigwa risasi wakati akitoka benki kule Mbezi kuchukua fedha, na hata jana maeneo ya Mabibo kumetokea tukio la mfanyabiashara wa duka la jumla akiwa dukani kwake akavamiwa na watu wawili na akapigwa risasi. Hakuchukua fedha, walikuwa wameshindwa kufanikiwa kwa sababu ya mabishano, wakakimbia, na huyo majeruhi sasa yuko hospitali ya Muhimbili kwa ajili ya matibabu. La tatu, mbali ya matukio haya mawili, ni utekelezaji sasa wa agizo la Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aliyolitoa katika mkutano alipoongea na wazee wa mkoa wa Dar es Salaam. Pamoja na mambo mengine, alizungumzia usalama, swala la uhalifu, na yeye ni amiri jeshi mkuu. Kwa hiyo tukasema kwamba sasa sisi kama mkoa tuungane naye katika kutimiza maagizo aliyotoa, lakini pia kuja na mikakati ya kukabiliana na matukio ya ujambazi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Sasa tumekaa katika kikao chetu na nimewaita hapa kuwaeleza nini tamko letu, nini mipango yetu kama serikali katika mkoa wa Dar es Salaam. Mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, kama ambavyo rais alisema wasijaribu, mimi nasema tunawaonya majambazi wote na wahalifu wote katika mkoa wa Dar es Salaam, na tunawataka kwa hiari yao kuacha uhalifu, lakini pili kujisalimisha na kukabidhi silaha wanazozitumia kwa jeshi la polisi kwa hiari. Tunawaonya waache mara moja. Matukio haya mawili ambayo baada ya mimi kuingia na kamanda wa kanda maalum yanatosha. Na mimi niseme tu kwamba kamanda, hawa mibipu sisi tunalo bando la kutosha la kuwapigia kabisa, na kama Usemi ule watoa kiduku, show show, wapeni show hawa, waonyesheni show hasa kwamba jeshi la polisi lipo na yeyote atakayeendelea hakuna kona kona, show show tu, shughulikeni nao ili iwe fundisho kwa wengine, waache kuendelea na matukio hayo ya uhalifu katika mkoa wetu. Na nasema hivyo kwa mamlaka kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, wasijaribu njiti kama zimejaa katika kiberiti. Tuko vizuri, kamanda ataeleza, na siku zao zinahesabika kuanzia hawa waliofanya matukio haya na wengine wanaotarajia kufanya, na washauri wafanye kazi zingine. Hatutaki kuchezewa tena na tuko serious. Kama hawaamini maneno haya ninayosema, basi wajitokeze hata leo kufanya uhalifu. Lakini la pili, nimesema wasalimishe silaha, kwa sababu matukio lile la Mbezi na lile la jana wanatumia silaha. Katika akili ya kawaida, jambazi anayetumia silaha maana yake ana lengo baya, ili apate anachokipata lazima auwe, lazima ajeruhi. Kama anatafuta hela lazima atawanye watu, lazima auwe, ajeruhi watu, apate hizo hela. Lakini je, ataondoka salama? Anapoondoka lazima akishe atumie silaha kujilinda mpaka atakapofika alipokusudia. Sasa maana yake yeye wazo la kwanza pamoja na kutafuta anachokitafuta ni kuua. Kwa hiyo Kamanda Wambura, sikufundishi kazi, wanyang'anye silaha zao haraka kabla hawajazitumia ili wasizitumie tena. Wapo watakao kabidhi kwa hiari, na hizo silaha mnavyowakuta kwenye tukio tuzichukue kwa haraka, kwa sababu lengo ni baya. Anakuwa amejipanga kwamba tutajibizana na wananchi walioko hapa, lakini lingine hata jeshi la polisi. Sasa kwa sababu nimeshaelekeza mfanye hiyo kazi operation kabambe, na jeshi la polisi naamini na vyombo vingine vilivyoko hapa kwa ushirikiano, hatutoshindwa.